DW Habari za Afrika.
Bujumbura. Mazishi ya Pierre Buyoya, rais wa zamani wa Burundi, yamefanyika mchana wa leo katika kijiji alichozaliwa cha Rutovu mkoani Bururi baada ya mabaki yake kurejeshwa jana kutoka nchini Mali alikofia tangu mwaka 2020. Serikali ya Burundi, licha ya kuruhusu mazishi yake yafanyike nchini humo, haikuhudhuria mazishi hayo wala kumpa heshima anazostahili kama rais wa zamani. Buyoya alikuwa miongoni mwa vigogo wanaotuhumiwa kuhusika na jaribio la mapinduzi ya mwaka 1993 na mauaji ya Rais Melchior Ndadaye. Rais huyo wa zamani alifariki akiwa na miaka 71 akiwa nchini Mali wakati akihudumu kama mjumbe wa Umoja wa Afrika kwa Mali na kanda ya Sahel. Buyoya atakumbukwa kwa kuruhusu mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini na kupeleka raia kutoka Mali, kutoka jamii ya Wahutu kushirikishwa katika taasisi za uongozi baada ya kutengwa kwa muda wa miaka mingi na tawala zilizoshika hatamu tangu Burundi kupata uhuru wake. Kampala. Serikali ya Uganda imetangaza kulipa kiasi cha dola milioni 65 za Kimarekani kwa nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hii ikiwa ni sehemu ya fidia iliyoagizwa kulipa na Mahakama Kuu ya Haki ya Kimataifa mwaka 2022. Kulingana na maamuzi ya mahakama hiyo ya ICJ, Uganda iliagizwa kulipa dola milioni 325 baada ya kukata rufaa dhidi ya madai ya Kongo iliyotaka kulipwa fidia ya dola bilioni 11 za Kimarekani. Kiasi hicho kilihusisha dola milioni 225 kama fidia kwa watu walioathirika na vita vya kati ya mwaka 1998 na mwaka 2003, dola milioni 40 kwa mali zilizoharibiwa na dola milioni 60 kwa ajili ya rasilimali zilizodaiwa kuporwa katika kipindi hicho ikiwemo madini na mbao. Hata hivyo, wadadisi wameendelea kuhoji iwapo pesa hizo zimewafikia raia wa kawaida wa DRC, hasa mashariki mwa nchi walioathirika pakubwa na hali hiyo ya sintofahamu. Uganda imeahidi kulipa kiasi kilichobaki mwaka ujao wa kifedha na kuthibitisha kuwa imekuwa ikilipa dola milioni 65 kila mwaka kama ilivyoahidi. Dar es Salaam. Vyama vya siasa pamoja na wanaharakati nchini Tanzania wamekosoa na kulaani vikali matamshi yaliyotolewa na waziri wa habari Nape Nnauye kuhusu kutumia njia za udanganyifu ili kushinda uchaguzi. Kauli hiyo imeibua hisia kali kutoka kwa makundi mbalimbali, hasa wakati huu ambao taifa hilo likijiandaa kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Waziri huyo alinukuliwa akisema matokeo ya uchaguzi hayawezi kuamuliwa na kile kinachowekwa kwenye sanduku la kura pekee, akisema kuna mbinu nyingine zinazoweza kumfanya mgombea kushinda. Chama chake tawala CCM kimetangaza kujiweka kando na kauli ya Nape na kwamba chama hicho hakiamini kushinda uchaguzi kwa mazingira ya utatanishi. Waziri Nape aliomba radhi kwa kauli hiyo. Na hatimaye Isiolo. Takriban watu watano wamefariki na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya mgodi wa dhahabu kuporomoka na kuwazika wakiwa hai kaskazini mwa Kenya. Inaarifiwa kuwa mamlaka ilifunga mgodi huo wa dhahabu wa Hilo karibu na mpaka wa Ethiopia mwezi Machi baada ya watu kadhaa kuuawa katika mapigano kati ya jamii za wenyeji kuhusu eneo hilo, lakini wachimbaji madini wameendelea kuchimba kwenye eneo hilo. Kulingana na mzee wa kijiji Aliyoguyo, miili 9 imepatikana kutoka kwenye vifusi, watano kati yao wakiwa Wakenya na wanne raia wa Ethiopia. Naibu kamishna wa kaunti ya Marsabit David Saruni amethibitisha tukio hilo akisema takriban watu 1,000 walivamia mgodi huo baada ya kuwazidi nguvu maafisa wanaolinda eneo hilo Jumatatu jioni. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa habari za Afrika kutoka DW Bonn.